Hebu nikuwe subject.
4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4. The big number is 4. Remember there is 4 and 1. So I'm 4 to 1 DBN KRC K Town. Don't forget this is Secret of Future one-on-one interview. So niko na nani hapa?
Kuna Frank Gold, Frank Waza.
Wow, obvious question. Sisi kuna obvious question kwetu. So can you give us a brief introduction about yourself, jina, umetokea wapi, your nationality and what do you do for a living?
Okay. Kwa majina naitwa Frank Waza, but my friend used to call me Frank Gold. Mimi nimetokea Congo na niko hapa kambi kama refugee. Yeah, I'm a filmmaker, DOP, camera operator, comedian, YouTuber, a lot of things.
So, labda nianzie hapo kwa filmmaker. So unaweza kutuambia ukuwe specific kiasi, tuambie ni mwaka gani ambao ulianza filmmaking?
Mwaka ambao nimeanza filmmaking ni 2020. Yeah, ndio nimeanza mambo ya film.
So tofauti na filmmaker, kitu gani kilikuinspire wewe ili uwe nani comedian kama ulivyosema?
Kitu kiliniinspire kuwa comedian, hata sijui nianziaje, sijui nianziaje wapi.
Kujikuta.
Nilijikuta tu nimeingia kwenye comedian. Unajua filmmaking ni nilikuwa na shoot shoot tu watu. Nikaona sasa mimi mbona nisiana mimi sishoot mambo yangu, ndio nikaamua kuingia kwenye comedy.
So ni challenge ipi ambayo unaipitia kati ya filmmaker na pia tena wewe mwenyewe kuwa nani comedian? So unajua kuna career mbili unazifuata hapo. So ni challenge ipi ambayo unaiface sana katika kazi zako?
Challenge ni nyingi sana, lakini kubwa kubwa sana ni katika comedian na filmmaker sema. Katika filmmaker challenge ni nyingi sana na comedian challenge ni nyingi. Katika zote kwa jumla challenge iko kwenye time. Yeah, unajua time, kuna sometime kuna project nataka kushoot ya comedy. Then kuna mtu amekuita akamwambia nataka kuja unishoot, mambo kama hayo inakuja inakuwa changamoto sana kubwa.
So what if someone asks you a question, who is Frank? Kwa professional unaweza kumpea jibu gani ili akuelewe kwa ufupi zaidi? Mtu akuja kuuliza ati Frank ni nani? So jibu gani ambalo unaweza kumpa ili mtu akuelewe kwa ufupi tu, usimwambie ati Frank alitoka wapi, alikuja wapi. So jibu gani unaweza kumpea haraka ili akuelewe?
Kwa kifupi mtu anaweza kumwambia tu Frank nani, sema Frank ni filmmaker. Yeah.
Wow.
Filmmaker, content creator iko ndani. Yaani kila kitu mimi kama filmmaker.
Nakubali hiyo.
Yeah.
So kitu gani kinakufanya uwe tofauti na filmmaker wengine?
Kitu kingine kinafanya tofauti na filmmaker wengine ni the way I handle my team. Venye najipanga katika pre-production na production, yeah, inafanya hiyo tofauti na wengine. Yeah, kitu kama hicho.
So ni filmmaker gani mwingine ambaye ako hapa kambi ambao unataka kufanya kazi na yeye, ambao labda ukifanya kazi na yeye unaona kazi yako nasonga mbele kuliko unaona kuna wale ambao wanasemaga tukifanya kazi na mtu unajirudisha nyuma. So ni yupi ambaye ukifanya naye kazi naye afadhali at least unaona hebu na boost vitu zangu?
Filmmaker hapa kambi, sijui niseme nani hapa. Filmmaker ni wengi lakini
Unajua sasa wakubali wote.
sijakubali. Unajua mimi nakubaliaga mtu akinifanyia kazi, sijakubali wote. Sijakubali kabisa. Yaani hao wote kambi bado sana.
Uone.
Sioni.
Sasa basi ni upi basi ambao unataka labda kufanya naye competition?
Sioni.
Unajua competition pia ni wanasemaga ni part ya kulearn kitu, si ndio? So ni yupi ambao unaona ukifanya naye competition at least utajiona watu wanafanya kazi. Unajua unapofanya competition na mtu ujikute una mudu sana. So ukifanya competition na mtu unajua unajipea challenge fulani. So ni yupi ambao ukifanya naye competition unaona kabla anakupea challenge kubwa?
Hapa kambi mtu wa kunipa competition, sijaona, sijamuona.
No, mudu wote.
Wote ni kama namudu tu. Unajua mimi sitaki nakubali kama mtu sijaona anafanya kazi.
Sawa. Mimi naona wote unawamudu.
Sioni na mudu.
So sasa ni yupi basi unamkubali ambaye ni filmmaker ambaye anafanya kazi lakini unasema huyu jamaa anafanya kazi nzuri, hata kama simkubali lakini kazi yake ni nzuri by the way.
Kazi hapa filmmaker sasa hao sioni kweli, kiufupi sijawaona.
So kubali mtu hapo.
Siwakubali wote. Hata mdogo wangu simkubali.
Mbona?
Wote siwakubali.
Sababu inakuwa ni ipi?
Unajua unakubali mtu ukiona amekufanyia kazi. Unajua mimi mtu akishanifanyia kazi, anaweza kuwa mkali mkubwa, yani anajulikana, mtu anajua mambo yake. Lakini sasa mimi ili nikukubali, lazima kwa wewe tumefanya kazi pamoja ama umenifanyia kazi, ndio nikubali.
So labda uwe specific kiasi basi ni kazi gani ambayo unataka mtu akufanyie?
Hiyo kazi ya filmmaking yani, kama amenikodia video sometime amenifanyia kitu, naona ya amenifanyia mimi. Lakini kufanyia watu wengine naona tu akifanya naona hii tunaimudu. Sasa kama amenifanyia mimi naona hii kitu amefanya different na venye mimi ningetaka kufanya. Ndio nikasema huyu jamaa ananimudu. Lakini sasa naona akitaka nifanyie kitu naona ni the same na changu, nikipiga hii kitu ni hivi na naona vyote ni the same. Naona huyu animudu. Naona kama angefanya kitu nani beyond, yani Tofauti na mimi mkubwa sana. So mtu anamwambia akushutie kitu unaona kinatoka vile venye umeona tu itatoka. Hakuna tofauti wowote.
So, unajua tupia challenge sana bro. So kama kubali wasanii wote basi tuseme basi hizi project zote ambazo zimefanyika hapa kambi, hakuna project ambayo unakubali?
Ah, hakuna project imekubali. Sema tu ni moja tu katika project zote ni moja tu imekubali.
Ni ipi?
Sijui ni project inaitwa nani, Face to Face peke yake. Na ya mdogo wangu tu Salehe, hiyo moja imekubali.
Sasa hiyo project ni ya nani? So at least unaona Saleh kuna kitu ambacho anafanya.
Yeye ana utofauti kidogo katika mambo yake, ana utofauti kiasi.
So labda ungehitaji nini sasa watu wa filmmaker wafanye ili wakubali waseme huyo jamaa au jamaa anafanya kazi nzuri?
Ah, nikitaka filmmaker nakubali, wanafaa wawe wabunifu. So mtu filmmaker unaombea apige kitu unyama, anakuletea unyama sio unyama. Yaani unaona tu unyama hii hata ni chapa mwenyewe ingekuwa safi. Lakini sasa unaona hiyo kitu pale haipigi unyama, anapiga vitu tofauti. Sasa wanafaa wawe wabunifu, wa creativity. Unaona sasa hivi wa filmmaker wengi wana creativity. Wanakopi, yaani ukiambia tu hivi shoot ni hivyo tu anachapa. Unaambia hata hakuna cinematic chochote anafanya. Ukiambia kwa kuhusu light, mambo ya light, unaona tu anakupiga bonge la light. Yaani tu bora tu sura ionekane tu.
Wow.
Yaani adili na light. Yaani sio tuonekane tu unaona kama wewe hapo unaona meta meta tu ama sawa. Hiyo kitu iko sawa.
Unaona Bedila, unaona umemaliza.
Unaona iko sawa. Lakini sio wafaa wabunifu, wacheze na light, wabunifu katika shoot zao. Mambo kama hayo ndio wafaa ndio wakubali. Lakini sasa hivi tu unaambia mtu akushuti video, music video, unaona music video iko white.
White.
Yaani unaona kitu tu imeonekana tu mtu umeng'ara tu, bora tu uonekane tu.
Bora uonekane.
Unajua huo sio filmmaker, huo tu ni kushika kamera na kuwasha. Sasa filmmaker anafaa kuwa cinematographer, yani anapanga light, kila kitu, setting yake iwe sawa, ndio unasema huyu jamaa yuko sawa. Ukiangalia video unasema ai, kama mnamkubali huyu anaitwa sijui Kijomo, unaona tu unyama wake tofauti, havingai kama vyetu. Ukiona hapa kambi ma filmmaker wote katika project zao wakipiga mama mavigi video, unaona vitu imengaa, hakuna tofauti, vitu viko tu, unaona tu hii light ya kawaida. Hata mimi ningenipa tu light ni set tu mtu angae tu naichapa, lakini hawana hata ubunifu,
So aoneshe tofauti kuonyesha huyu ni filmmaker ama huyu ni mwanza mwaka.
hawana tofauti. Yaani hata wewe mwanzo mwaka au legend akipiga tu kitu, akishika tu mtambo tu, ambaye light mnapiga tu hii inaitwa light tu ya mbele, inaitwa kasi inaitwa butterfly light, napiga tu hivi na sura tunang'aa tu mabasi.
So kwa upande wako ni project gani ambayo umefanya?
Mimi sasa hii nimefanya project, sijafanya project nyingi, na mimi niko behind the scene sana sana, sijafanya project, niko tu assistant cameraman. Bado project yangu sijafanya. Nimefanya tu moja tu hiyo Face to Face, na tumefanya moja inaitwa Magic Book na Magic Book, na nyingine inaitwa Blackmail. Tulifanya na kina au Shatta Work timu yangu.
Wow. So kwa hizo project ambazo unafanya ukizicompare na project watu wengine unaona kabisa unawamudu ama kuna ile
Naona hizo project hizo zote nimefanya kambi nzima, naona hamna mtu anaweza hiki kitu. Kwa sababu ukiangalia yetu tuko tofauti sana. Yaani hata tukitoa trailer, unaona trailer yetu iko different. Na mtu anatoa trailer yake, yaani trailer ndio inaonyesha movie. Sasa mtu akitoa trailer yake unaona watu trailer yenyewe tu inakuboa. Unaona tu ndio hiyo mambo kati nini sound ilizo kwenye trailer haieleweki. Unaona hii trailer hata haibambi.
Ni kama alikatkati tu na
Unaachana nayo. Ali katikati tu akachange sound, unaona haibambi. Lakini sasa ukiweka tu trailer kama hii trailer inaitwa sijui Magic Book. Nani hii sio tena Magic Book, hii Face to Face. Ukiweka tu trailer tu unaona tu ngumi ngumi, unaona sema hii acha nataka unaona tunaweka shauku watch.
So by the way, ni aina gani ya movie ambayo unafanya zaidi?
Movie tunafanya sana ni inaitwa action movie. Action movie sana sana.
So that's why nasema lazima kutakuwa tofauti. Ndio maana unataka compare, una compare action movie.
Hakuna tofauti. Movie ni movie tu. Sema ina depend venye mume nani, mume shoot,
So labda vile unafanya unyama katika action movies. So ukuja kwa hizi movies za kawaida ambazo hizi ni stories za movies kama hivyo, unaona kuna movies ambazo watu wana shoot ambazo hazina action ndani. Just dialogues ambazo ziko ndani, story fulani. So unataka uicompare na action movie ambayo kuna maunyama fulani, sijui ngumi. Sasa
Hapo sasa utakuwa umekosea. Unajua movie ni movie tu. Hiyo action movie na hiyo dialogue iko sawa. Lakini sasa shida katika hizi dialogue nazo sasa hawana unyama, hawana ubunifu wa story. Yaani story zile zile za mimba, mara oh mwanafunzi kapewa mimba, mara nini mtu akaenda mjini akapata utajiri, mambo kama hawana ubunifu wa story. Yaani story zile za kitambo na zile mambo ya zamani, ile kabla tujazaliwa, zile za Kanumba wale ndio bado wapo ndani. Unasikia beat slowly.
Kanumba.
Yaani story zenyewe ukiangalia tu zinaboma mpaka za kichawi chawi. Hawana ubunifu wa story. Yaani zile zile tu ati mara mkoba wa bibi nini umepewa uchawi na familia. Hizo tu story tuko tu hapo tu kwenye cycle tunazunguka zunguka. Yaani hatujatoka sisi wenyewe tunaanza kuwa wabunifu vyetu. Tunakopi tu ile mambo ya zamani tu nini mambo ya zamani tu.
Unaona hiyo action movie na movie ya kawaida yote ni same same. Action movie sema tu kuna sehemu ya kupigana na kuna sehemu ya story. Kitu ni same same. Sema tu hii kuna tumeongeza tu hiyo vita, lakini hadithi ni same same hiyo nani.
So wasijitetee, waseme ati kuna utofauti.
Ah, wasijitetee, wasijitetee. Sema tu hawajui tu wanachofanya. Yaani wao wabunifu tu, kwa kifupi wabunifu.
Okay, so wewe kama filmmaker ama comedian unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 3?
Miaka 2, miaka 3 najiona nitakuwa faa sana nikiendelea nikipata support nitafika mbali.
So kama wewe unaweza kuhitaji support ya ngapi?
Sio mimi tu support ninayotaka tu ni watu wa support, wa share video zetu na watu kama wanaweza uwezekano wa kifedha wasaidie katika equipment peke yake.
Ama support ya nini ili uende mbali?
Hapa kambi equipment shida sana. Na ukiwa na equipment zako unaweza kufanya project nyingi. Lakini kama hizi za kubohoboa tu, mara unaenda kuboa kamera, kwenye kamera anaanza kuzingua kwa na shooting, ambaye anahitaji nahitaji nahitaji, inakuwa changamoto kubwa sana.
Wow.
Lakini kama equipment wange support katika equipment, mambo yanakuwa sawa sawa.
So uko na social media account kama vile Facebook, Instagram, Twitter, vitu kama hivyo?
Social media account ninazo nyingi sana.
Unazo nyingi sana.
Niko platform zote.
So unatumia jina gani ili watu wakutafute?
Natumia katika social media zangu nyingi sana natumia Frank Vwaza na nyingine Frank Gold, jina mbili, majina mawili tu.
So ni support gani ambayo kuhitaji kwa audience ama fans ambao wanakukubali wewe kama Frank?
Mafans ambao wananikubali tu nasema tu waendelee tu kunisupport, tutafika mbali, tuinuane, yani waendelee kushare mambo yangu ninayofanya. Yeah.
So ni neno ipi ambalo unaweza kuambia filmmaker wenzako ambao bado ambao unasema hawana ubunifu, so unawaambia neno gani ili wajifunze kupitia wewe?
Filmmaker tu wawe wabunifu, nawaambia tu watoke katika ukawaida, watoke katika ukawaida tu. Wa change mtindo, wa change, waingie kwenye next level, waache tu ile mambo ya zamani tu ati kwa sababu mimi ni filmmaker nikipewa story napiga tu vile vile mambo ya zamani. Wachoke katika huo muonekano wa kizamani, wakuje muonekano wa kisasa. Sasa hivi 2025 mambo yamebadilika.
Wow.
Ile mambo ya zamani sasa hivi watu wanaona tu inabore. Faa kwa unachangamsha yani mambo yasieleweke.
Mapya.
Wasikuelewe elewe sasa unaye story ukipiga story wasielewe kwanza. Wakujua elewe katikati. Sasa unapiga story unajua tu jamaa ataenda shule anapewa mimba, anakuja nyumbani anafukuzwa. Hapana, unawachanganya kwanza.
So sisi mashabiki wako tutegemee nini mwaka huu?
Unatafuta mbinu. Mtegemee mambo mapya yanakuja, kuna vigongo vinapikwa, mambo mazuri yanakuja.
Wow.
Yaani mkiwa tu chonjo, mrelax, vitu vinakuja vikali vikali.
So thanks for your time, I appreciate.
You are welcome.
Wow.